بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. رابعا، katika adabu za kukopa na kukopeshana, qabulu hawalati almuqtarid, kukubali hawala, uhamishaji deni wa yule aliyekopa. Min aladabi allati yanbaghi lilmuqrid muraatuha, katika adabu ambazo inatakikana kwa mkopeshaji kuzichunga, qabulu alhawala min almuqtarid, kukubali kuhamishwa deni lake kwa yule aliyelikopa, wa adami tadajjuri minha, na kutokumkasirikia. Idha kana almuhalu alayhi malia, itakapokuwa yule ambaye deni limehamishwa kwake ametakiwa sasa alilipe lile deni ni mtu mwenye uwezo. Malia ni maana yake ni rajulun ghaniyun muqtadir wa ghairu mumatil, na si mtu mwenye kuchelewesha katika kulilipa deni la watu. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi rawahu Abu Huraira wa Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhum ajma'in, anasema Mtume, matlul ghaniyi dhulmun, kurefusha kukaa na deni, kuchukua muda kutolilipa deni mtu ambaye mwenye uwezo ni dhulma. Yani mathalan mtu amemkopesha mtu ambaye ni mnyonge, yule aliyekopa uwezo wa kulipa deni anayo, lakini akawa anafanya taswifu, anamsogezea tu kwamba nitakulipa mwezi ujao, nitakulipa mwakani, nitakulipa siku ya kadha. Uwezo anao wa kulipa ni dhulma. Anasema Mtume, fa idha utbi'a ahadukum ala mali'in falyatba', basi atapoegemezewa mmoja wenu deni lake likahamishwa, utbi'a na kusudia uhila bidaini alladhi lahu, likahamishwa lile deni ambalo ni lake. Mimi nakudai wewe, ukanambia sasa deni lako sinidai mimi sasa hivi, ni mdai Juma, mdai Ali. Faliyatba, maana yake anasema falyaqbali alhawala, akubali ile uhaulishaji wa lile deni, akubali uhaulishaji wa deni. Waqad ajma ahlu alilmi ala jawazi alhawala fi aljumla, na wanavyoni ahlu alilmi wamekubaliana wakawafikiana juu ya kujuzu kuhaulisha deni katika hali ya ujumla. Ni jambo lenye kufaa, maanake tahwilu alhaqi min dhimmatin ila dhimma, kuhamisha ile haki kutoka katika dhimma ya mtu huyu kwenda katika dhimma ya mtu mwingine. Na Allah amelekea sheria jambo hilo kwa ajili ya kuhifadhi mali kutopotea, kwa sababu muda mwingine yule aliyobeba deni na ni jambo gumu kwake kujilipa lile deni, na njia nyepesi ni kulihamisha. Kwa ndani yake kuna jambo la irfaqi ala nnasi wataisiri fi muamalatihim, kuwafanyia upole watu na kuwafanyia ulaini katika miamala yao, walihsani ilayhim wa tawfiri rahati baina almuqtarid ma huwa dhahirun bayin, na pia kuwafanyia wema watu na kuwapa watu utulivu baina ya yule mkopeshaji na yule aliyekopa. Kwa hiyo deni linapohamishwa kutoka katika dhima ya mtu mmoja kwa yule aliyekopa kumpelekea yule ambaye uwezo wa kulipa lile deni, ima kwa sababu anamdai au kwa sababu nyingine, au akaamua mtu kujitolea ikawa muhalu alaihi, limepelekwa kwa yule ambaye alofanywa hawala juu yake, bariati dhimmatul muhil, hapo inakuwa ishakuwa mbali dhima yule ambaye mwenye kufanya hawala. Kwa sharti an la yuhilahu ala mu'sir, asimuhamishie deni hilo mtu ambaye mwenye ugumu wa maisha. Yani yeye mshahara wake ni 250,000, alafu deni lake akamhamishia mtu mwenye mshahara 180,000, pamoja kwamba anamdai au kuna maana yake, haitakikani hivyo. Ikiwa yule ambaye anahamishiwa ni mtu ambaye mwenye uzito na anajua huyu kwa hali aliyokuwa nayo hataweza kulipa, wala muflis, wala mtu aliyofilisika, wa illa batlatul hawala, asipozingatia hayo mtu inabatilika ile hawala. Kadhalika katika sharti lenye kuwekwa katika hawala hii, ridha almuhil wa huwa huna almadin, ni kuridhia yule ambaye mwenye kufanya hawala. Hapa nakusudia yule mwenye kudaiwa, mtu mwenye deni, lianna alhaqa lahu la yataaddahu, kwa sababu hii ni haki yake, haiwezi ikakiukwa akapewa mtu mwingine. Hudhuri alajal almuqaddar ala almuhali alayhi fala yasihu mutalabatuhu qabla hudhuri deni. Almuhim.
Katika adabu za Uislamu katika mambo ya kukopeshana kuna qabulu hawalati almuqtarid. Mtu afahamu hili, kukubali uhaulishaji, uhamishaji wa deni la mtu ambaye atakayekuwa anafanyaje, aliyekopa, maanake deni lake analihamisha. Sasa unamdai mtu mwingine kwa deni ambalo lilikuwa asli lipo kwake yeye. Kadhalika ndugu zangu, katika mambo ambayo yanayosisitizwa katika adabu za kukopeshana, tafaqudu hali almuslimin, kuzipekua na kuzichunguza hali za Waislamu. Min huquqi almuslimina ala ba'dihim tafaqud ahwalihim bisuali an hajatihim wa ardhi almali alayhim saalu am lam yasalu. Katika haki za Waislamu wao kwa wao ni kuchunguzana au kutizamana zile hali ambazo wako nazo wao, bisuali an hajatihim, kupekua hali zao kwa kuuliza shida zao, na muda mwingine kwa kuidhihirisha mali juu yao, iwe wameomba au hawajaomba mali hiyo. Wa khasa dhawil hajat walittirar, hasa watu ambao wenye shida na wale ambao wenye dharura. Falba'dhu mutakaffifu 'anil nas, fahamu wako baadhi ya watu wanajizuia kuombaomba watu. Wal akharu yataharraju min adami qudratihi ala sadadi au nisyanihi, na mwingine anapata uzito kwa kule kushindwa kwake juu ya kudilipa lile deni, au muda mwingine mtu anadaiwa lakini anasahau. Muda mwingine mtu anadaiwa lakini anasahau, fayarid alayhi ad-dayn. Kwa hiyo mtu anatakana amdhihirishie lile deni lake ma'al kalimati tayyiba, pamoja na maneno mazuri, walwa'di bitaysiri fi amri sadad, na kutoa ahadi kwamba yani kuweka ahadi ya kulifanyia wepesi katika jambo la kulipa deni. Yani yule ambaye anayedaiwa na yule mwenye kudai, kuna muda mwingine atakikana mtu mkumbushe mtu, vipi mzee, mambo yamekaa sawa, naona muda umeenda kidogo, kwa maneno mazuri, maneno ya furaha, maneno ya bashasha. Na yule mwingine naye anakuwa anampa bwana, usione kile kitu bado kimya, nipo bado, insha Allah mambo yakikaa sawa wakati wote nitaleka sawa, lakini nisikilize siku fulani. Kuna maneno ya kuashiria kwamba mtu una nia kulilipa deni, isiwe umekaa na deni la watu mwaka mzima, yule bwana hakuulizi na wewe huulizi kitu. Katika kisa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na Jabir ibn Abdullah an jamalihi, juu ya farasi wake, wa ardhi sharaihi minhu, na Mtume kudhihirisha kutaka kumnunua yule farasi kwa Jabir, dalilu ala tafaqudin wa talamusi hajati almuslimin, kuna dalili juu ya kupekua na kuzitafuta shida za Waislamu. Al-aqrab fal-aqrab, hasa kwa mtu wa karibu, kisha kwa mtu ambaye anafuatia baada yake. Ametaja hadithi ya Imam al-Bukhari katika sahihi yake kutoka Jabir ibn Abdullah, Allah mridhie na baba yake, anasema kuntu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi safar, nilikuwa pamoja na mtume safarini. Fakuntu ala jamalin thifal, fakuntu ala jamal thifal, jamalun thifal, nikawa juu ya mnyama ambaye mzito wa kutembea. Thifal kama anavyotaja katika Fathul Bari, maana yake anasema al-bati'u thaqil, mnyama ambaye ni mzito halafu anatembea kidogo kidogo. Inama huwa fi akhiri alqaum, si vinginevyo yule farasi alikuwa yuko naye Jabir mwisho wa watu, yani ndio farasi ambaye anatembea kidogo kidogo kuliko watu wengine au kuliko farasi wengine. Famarra bin nabii, mtume akapita kwangu mimi. Faqala man hadha, akauliza ni nani huyu? Qultu Jabir ibn Abdullah, akamwambia ni Jabir mimi. Qala malak, akaniuliza una kitu gani? Qultu inni ala jamalin thifal, akamwambia mimi nipo katika mnyama ngamia ambaye anatembea kidogo kidogo sana. Faqala ama'aka qadhib, akaniuliza unayo fimbo, unacho kigongo kidogo au fimbo? Qultu na'am, nikamwambia ndiyo. Qala, mtume akamwambia a'tinihi, a'tinihi, nipe. Fa'ataituhu, nikampatia mtume. Fadharabahu fazajarahu, basi pale mtume akampiga akamgombeza. Fakana min dhalika almakan min awwal alqaum, basi akawa kutoka katika ile sehemu aliyokuwa mtume akaenda akawa wa mwanzo katika ule msafara wa watu. Qala, mtume akamwambia bi'nihi, bi'nihi, niuzie mimi huyo ngamia wako.
Qultu, nikamwambia bal huwa laka ya Rasulullah, nikamwambia mchukue wewe mtume wa Allah. Qala, mtume akamwambia bal bi'ni, hapana. Anasema kad akhadtuhu bi arba'ati dananir walaka dhahru ila almadina. Mtume akamwambia mimi nishamchukua, nishamnunua kwa dinari 4 na atakubeba wewe huyu, unayo fursa ya kupanda mnyama huyu mpaka tuwasili katika mji wa Madina. Lamma danawna min almadina, zama tuliporejea katika mji wa Madina, akhadtu artahil, mimi nikawa sasa ni mwenye kuondoka. Mtume nishafika na yule mnyama ambaye kishamnunua, mimi nikaondoka. Qala, akaniambia aina turid, unakwenda wapi? Qultu tazawwajtu imra'atan qad khala minha ya Rasulullah, mimi nimeoa mwanamke ambaye ni mtu mzima, naenda mimi kwa mwanamke huyo. Qad khala minha, wanasema nake kabrat wa madha mu'dham umriha, yani amekuwa mtu mzima na sehemu yake kubwa ya umri umetangulia, manake mkubwa kuliko Jabir. Qala, mtume akamwambia fahalla jariya, kwa nini usiwe mwanamke kijana bikra mdogo, tulaibuha, utakayecheza naye, watulaibuka, na yeye akacheza na wewe. Qultu, nikamwambia inna abi qad tuwfiya wa taraka banati, mi baba yangu amefariki ameacha dada zangu watoto wa kike. Fa aradtu an ankiha imra'atan qad jarrabat, mimi nikataka kuoa mwanamke ambaye tayari kishajaribu maisha. Khala minha, umri umekwenda. Qala, mtume akamwambia fadhalika, basi kama hiyo ni sawa. Falamma qadimna ila almadina, tulipowasili katika mji wa Madina, qala, mtume akasema ya Bilal ikdhihi wazidhu, mlipe deni lake arba'ata dananir zile namzidishie. Fa'atahu arba'ata dananir wazadahu qiratan. Anasema Jabir, msimuliaji wa hadithi anasema akampa dinari 4 na akamzidishia qirat. Qala Jabir la tufariquni ziyadatu rasulillah, haitengani na mimi muda wote niko nayo ile ziada ya mtume wa Allah. Falam yakun alqirat yufariqu jiraba Jabir ibn Abdullah. Kwa hiyo haikuwa ile qirat, pesa aliyomzidishia mtume, ikitengana na ile sehemu ya kuhifadhi mali katika mfuko wake au katika sehemu ya nguo yake Jabir ibn Abdullah. Na katika riwaya nyingine imekuja falamma balagtu, nilipowasili mji wa Madina, ataituhu biljamal, nikamwendea mtume na yule ngamia, fanaqadani thamanahu, akanipa kwa haraka thamani yake. Thumma raja'tu, kisha nikarejea, fa arsala fi athari, basi wakati narejea kwangu akatuma baada yangu mimi faqala, akasema aturani ma kastuka liakhudha jamalan, hivi umeniona mimi ni mwenye kukufanyia mapungufu upate kumchukua ngamia wako. Khudh jamalaka wa darahimaka fahuwa laka, chukua ngamia wako na pesa zako, hivyo vyote ni vyako wewe. Almuhim, katika hadithi hii tunapata mafunzo ya kwamba yatakikana mtu atizame hali ya yule ambaye anayemdai na yule ambaye anayedaiwa. Katika hilo watu kudhaniana kheri na kumjua huyu mtu namna gani hali yake ilivyo. Kwa hiyo kama anamdai mtu ambaye hali yake ni ngumu, amfanyie faraja, amfanyie upole. Na kama mtu ambaye hali yake amefilisika, hali yake ni mbaya, inafika wakati mtu mpaka anamsamehe. Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullah anasema la khaira fi mali rajulin la yuslihu bihi ardhahu wa yasilu bihi rahimahu wa yastaghni bihi anil anam, hakuna khairi kwa mali ya mtu ambaye hatengezei mali yake hiyo heshima yake, wala haungi kwa mali yake hiyo ukoo wake, na wala hajihifadhi na viumbe. Manake ikawa yeye kutwa anawalimbikizia watu katika kuwadai, hali ya kuwa uwezo wa kujizuia na kuwasamehe yuko nao. Kwa hiyo yatakikana mtu aitumie mali yake katika kheri ya kuwanufaisha ndugu zake na kuwatizama hali ambayo wako nayo, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sababu yake Jabir ibn Abdullah.